Namna kampuni ya Serengeti Breweries imeingia mkataba wa kudhamini timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars, ambapo inatarajia kutumia kiasi cha shilingi bilioni 2.1 kwa kipindi cha miaka mitatu. Mwanamichezo wetu Ezekiel Mwambopo ametuandalia taarifa kwa kina.
Mkataba huo uliosainiwa jijini Dar es Salaam mbele ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe ni kati ya kampuni hiyo ya Serengeti Breweries chini ya mkurugenzi wake na shirikisho la mpira wa miguu nchini kupitia rais wa shirikisho hilo. Akitoa neno la shukrani kwa Serengeti kufuatia udhamini huo pamoja na kukiri kuwa pesa hizo zitasaidia timu hiyo, Waziri Mwakyembe ameyasihi makampuni mengine kujitokeza kwa ajili ya kudhamini timu hiyo na timu zingine za kitaifa, jambo alilosema litasaidia taifa letu kupiga hatua kwenye medani za michezo kimataifa. Kuhusu matumizi ya fedha za wadhamini, waziri huyo amelishauri shirikisho la soka nchini kuhakikisha zinatumika kama ilivyopangwa ili ziweze kuleta matunda na hatimaye kuvutia wadau wengine kuwekeza pesa zao kwenye michezo.
Ombe TFF, tafadhali, msaada tunaoupata lazima tutumie vizuri. Tunavyotumia vizuri, hata wadau wengine huko wanavutiwa kuja nao kuwekeza kusaidia timu yetu ya taifa. Na mimi na matumaini makubwa sana kwamba katika miaka hii mitatu, minne, mitano inayokuja, Tanzania tutang'ara.
Naye mkurugenzi mkuu wa SBL Helen Weisi amesema kwamba wanayo furaha kurejesha udhamini watu wao kwa Taifa Stars na kwamba wana matumaini sasa soka ya Tanzania itarudi juu tena kwa viwango vya shirikisho la kimataifa yani FIFA baada ya SBL kurejea.
We believe that by supporting the Taifa Stars, we are contributing to the growth of sports in the country. We believe that sports offer people the opportunity to develop and showcase their talents and to learn how to achieve results in teams.
Katika huo mkataba kuna pesa za ziada nje ya 2.1 billion ambazo Serengeti Breweries watakuwa wanazitumia katika kupromote Taifa Stars.
Hii ni mara ya pili kwa SBL kuidhamini timu ya taifa baada ya kampuni hiyo pia kufanya hivyo katika kipindi cha miaka mitatu kuanzia mwaka 2008 hadi mwaka 2011. Ezekiel Mwambopo, Dar es Salaam.
Asante sana Ezekiel.